Wa sherehe ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Ni katika sherehe hii pia tunapenda kumtakia matashi mema, kumwombea na kumtakia utume ulio mwema Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mwandamizi wa Tabora Protase Rugambwa. Katika sherehe inayofanyika kila mwaka tarehe ya 24 ya mwezi wa Juni, sherehe ya kuzaliwa kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji inatupa fikara na tafakari kwamba si watu wengi wenye bahati ya kuadhimishiwa sherehe au siku ya kuzaliwa kama ilivyo kwa mtakatifu huyu. Yesu anasema, nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Rejea Injili ya Luka sura ya 7 aya 28. Ndugu zangu, tunaohudhuria ibada hii ya misa takatifu ambayo ina nia hiyo ya kumshukuru Mungu na ambapo imeangukia siku hii ya vigilia ya sherehe hiyo ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji, tukumbuke kuwa Mama Kanisa amependa kuadhimisha sherehe hii ya mtakatifu huyu ambaye amekuwa na nafasi ya pekee, ningeweza kusema nafasi ya upendeleo miongoni mwa watakatifu. Na ndiyo maana nimesema kuwa huyu ndiye mtakatifu pekee ambaye Mama Kanisa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa hapa duniani. Tunafahamu kuna Mama Bikira Maria na kuna kuzaliwa kwa mtoto Yesu, lakini tunapoangalia watakatifu wengine ni huyu tu. Mtakatifu Yohane Mbatizaji ni kielelezo makini cha uhusiano wa kina kati ya Mwenyezi Mungu na binadamu, na haya yote ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yohane Mbatizaji ni nabii aliyefunga Agano la Kale akawa daraja ya Agano Jipya. Ni huyu aliyemwandalia njia na hatimaye wakati ulipowadia akamtambulisha Kristo Yesu kuwa ni Masiha, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Tujikumbushe japo kidogo juu ya kuzaliwa kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Huyu alizaliwa kwa muujiza mkubwa, kama tulivyosikia katika somo la Injili. Baba yake Zakaria aliyekuwa kuhani na mama yake Elizabeti walikuwa wazee sana, na huyu mama tumeambiwa alikuwa tasa. Malaika anamtokea Zakaria kumjulisha kuzaliwa mtoto kutoka kwake pamoja na jina lake atakaloitwa. Zakaria, kama ambavyo ingeweza kutokea kwa yeyote, alikuwa katika hali ya kutoamini, na hivyo akawa bubu mpaka mtoto alipozaliwa. Na kama alivyoelekezwa, Mwenyezi Mungu ndiye anayeita na anamuita kila mmoja wetu kwa mpango wake maalum, na anamuita kwa wakati anaopenda mwenyewe. Hawa wazazi walikuwa na umri uliokwisha pitiliza uwezekano wa kuzaa mtoto kwa hali ya kawaida, lakini kwa Mwenyezi Mungu yote yanawezekana. Tumesikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 10 kuitwa kwa Yeremia kuwa nabii. Katika somo hili tumeona jinsi mpango wa Mungu kwa Yeremia ulivyoanza. Ni Mungu anayemuumba, anamuita, anamchagua, na hata kabla hajaumbwa katika tumbo la mama yake, na kabla ya kuzaliwa alimtakasa na kumweka wakfu kuwa nabii wa mataifa. Kazi ya kinabii kwa Yeremia ni kwa mataifa yote ya dunia. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Rejea Yeremia sura ya kwanza aya ya 5. Nabii huyu anaogopa mpango huo wa Mungu. E Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Yeremia sura ya kwanza aya ya 6. Na Mungu anamuimarisha na kumtia nguvu. Usiogope. Maneno ambayo tumeyasikia pia katika Injili yakimwendea Zakaria aliyekuwa pia na hofu anapopokea ujumbe ule wa malaika. Na kwa Yeremia tumesikia Mwenyezi Mungu anamwambia usiogope, niko pamoja nawe, utanena yale nitakayokuamuru, kwani nimetia maneno yangu kinywani kwako. Kumbe tunaona kuwa wito ni zawadi kutoka kwa Mungu anayemuita na kumchagua mwanadamu hata kabla ya kuzaliwa kwake. Mtume Paulo naye alishuhudia, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Rejea waraka kwa Wagalatia sura ya kwanza aya ya 15 mpaka ya 16. Na tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 47, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Ni katika kutenda kazi ya Mungu, kushindwa au kufaulu hakupimwi kwa vigezo na viwango vyetu sisi wanadamu, bali ni Mungu mwenyewe anayejua jinsi ya kutathmini kazi zake. Tunapoitwa na Mungu tusiogope, bali tujikabidhi kwake, tuseme na kufanya kila tu anachotuamuru. Na ujumbe wa Yeremia ni wazi: hakuna kazi yoyote inayotendwa kiaminifu inayoishia kupotea bure. Kumbe na sisi ambao tumeitwa, kila mmoja kwa nafasi yake, na hasa Tukapewa utume wa kushiriki zile ofisi kuu tatu za Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tusiogope kumshuhudia kwa maisha yetu na kwa matendo yetu. Tusiogope kutenda yaliyo mema kwa sababu eti watu watasema nini. Tusiogope kuishuhudia imani yetu kwa sababu ya kuwaogopa wengine watasema nini. Ogopa zaidi yule anayeona ndani na sio nje tu. Somo la pili kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 12. Tumeona Mtakatifu Petro anakazia ukweli kwamba manabii walipata kuvuviwa na Roho wa Kristo aliyeishi katika umungu wake kabla ya kutwaa ubinadamu. Rejea pia waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 10 aya ya 4. Na hivi Petro anaweka mkazo juu ya umoja kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Na hapa kimsingi tunaye yule tunayemwadhimisha kuzaliwa kwake, ambaye ndiye aliyefunga Agano la Kale akawa daraja ya Agano Jipya. Tumesikia katika somo la Injili ambapo ujumbe wa mkesha huu unajikita na ujumbe wa sherehe hii inayoadhimishwa hapo kesho inadhihirika. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 17. Na hii inatupatia simulizi la kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji, ambapo kulikuwa kwa muujiza kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Tukio la kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji, kupewa jina na baba yake Zakaria, kurejeshewa sauti, inaonyesha tukio la kuzaliwa huyu mtoto kama kuzaliwa kwa mtoto katika familia kunavyoleta furaha, lakini pia kwa hali yao kunavyoleta hofu, na hasa tukiangalia jinsi ambavyo mtoto huyu anakuja kuzaliwa. Kwa upande wake ilikuwa furaha kubwa zaidi kwa Zakaria, kwa sababu alizaliwa kwa mama aliyekuwa tasa, na ilikuwa ni kilio chake cha muda mrefu aweze kupata mzao. Yohane Zakaria anatekeleza kile alichoambiwa na malaika. Anampa jina mtoto wake huyu kwamba ataitwa Yohane. Takumbuka walivyokuwa wanaulizana tufanyeje, mpaka pale alipopewa kibao na akaandika jina lake ni Yohane. Baba yake Zakaria, ambaye kwa kutoamini maneno ya malaika akawa bubu, anarudishiwa sauti baada ya mtoto kupewa jina Yohane kama alivyoelekezwa na malaika. Ndugu zangu katika Kristo, kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji tunayo mengi sana ya kutafakari na kujifunza. Maisha yake ya kujikatalia, bidii yake ya kujitenga na anasa na malimwengu, kufundisha na kuishi maisha ya toba, kumshuhudia Kristo na kusimamia ukweli bila kuyumbayumba, kitu ambacho kilimsababisha kuwekwa gerezani na hatimaye kuuawa kwa Napenda kutafakari zaidi kuzaliwa kwake, nasi tukiwa katika vijilia hiyo. Kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji kuliashiria sasa kutimia kwa ujio wa ukombozi. Manabii wa Agano la Kale waliagua kwa miaka mingi sana ujio wa ukombozi, ujio wa mkombozi Masiha. Kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji kunakuwa ni ujio wa nabii wa mwisho ambaye yeye haendelei kutoa unabii juu ya Masiha, bali anawaambia watu kuwa yule aliyetabiriwa sasa amefika, mpokeeni. Anakuja kutuonyesha yule aliyetabiriwa kwa miaka mingi, yule anayekuja kutupatia uzima mpya. Katika Injili kadiri ya Luka, habari za kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji zinawekwa sambamba na zile za kuzaliwa kwa Yesu. Kupashwa habari kuzaliwa Yohane Mbatizaji kunafuatiwa na kupashwa habari kuzaliwa kwa Yesu. Mama Bikira Maria anapokwenda kumtembelea Elizabeti, mama wa Yohane Mbatizaji, Yohane akiwa bado tumboni mwa mamaye, anamtambua Yesu na anaruka kwa furaha. Na hatimaye habari ya kuzaliwa kwa Yohane inafuatiwa pia na habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Hapa tunaona ukaribu ambao Yohane Mbatizaji alikuwa nao kwa Yesu. Ni ukaribu huu umeupa nguvu utume wake. Ni ukaribu huu umemfanya akatoa ushuhuda kwa Yesu, na ukaribu huu umefanya Yohane Mbatizaji kuwa mkuu namna hii. Anatuambia Mtakatifu Tomaso wa Akwino kuwa kadiri kitu kinavyokuwa karibu na chanzo ndivyo kinavyonufaika na utendaji wa chanzo hicho. Aliye karibu na waridi atanukia waridi waridi. Aliye karibu na mwanga atang'aa, na aliye karibu na joto atapata joto. Leo tunaalikwa kutafakari ukaribu wetu na Kristo, chanzo cha uzima wetu, chanzo cha utume wetu, nguvu na msaada wetu. Hapo ndipo ulipo ukuu wetu, na hapo ndipo tunaona fahari ya maisha sisi kama Wakristo. Ukitaka uanguke tena anguko la mende, jitahidi kukaa mbali na Yesu. Jitahidi kukaa mbali na Muumba wako. Jitahidi kukaa mbali na yule uliyefunga naye agano. Ni katika ukaribu pamoja naye tunaendelea kufaidi yale yanayofanana naye, yale ya kimungu. Ni katika adhimisho hili la jioni ya leo tunapenda kumwaga aliyekuwa askofu mstaafu wa jimbo letu la Kigoma. Alipoondoka hapa, alipoitwa na Baba Mtakatifu kwenda kuhudumia mahali pengine kule Roma, alitoka hapa akastaafu uongozi wa jimbo hili Kuu la Tabora. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Na hivi tusishangae ni kwa nini yuko hapa, yuko nyumbani kwake, na ni wajibu wetu sisi ndio wazaa chema. Tukichunguza kuzaliwa kwake huyu baba na jinsi alivyoitwa na kuitika, utakuta kuna ufanano fulani na kuitwa kwa nabii Yeremia, na utakuta pia mpango wa Mungu uliokuwa umeandaliwa na muumba wake tangu awali. Baba huyu anayesimama kama Kristo mwingine katika kanisa la Mungu anatambua na tunaona mengi yaliyokuwa kwa Yohane Mbatizaji: unyenyekevu, mkweli, aliye tayari kumwandalia mwingine njia, aliye karibu na Kristo. Na ndio maana tunaweza kumwona huyo Kristo, na yeye sio kumwona Kristo tu, anakuwa ni Kristo mwingine, Alte Christus. Na hivi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na hasa kwa utume ambao ameutenda kwa miaka yote hii. Na hapa tena Baba Mtakatifu anamtuma aende akatekeleze wajibu huo mkubwa katika kanisa la Tabora. Yote haya yanadhihirika hata katika kauli mbiu yake, Eudes in Universum Mundum, yaani enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Ndiyo maneno aliyoyachukua kama kauli mbiu yake kutoka Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15. Hili linadhihirika kabisa katika utume wake huo aliyokwisha ufanya mpaka sasa, na bado anazo nguvu, na tunazidi kumwombea nguvu ili aendelee kuwa mtume aliyeenda popote na aliye tayari kwenda popote ili kwenda kumwakilisha Kristo. Alifanya kazi huko Roma kwenye ofisi za kanisa ulimwengu, akatumwa aje kwetu, akawa mchungaji wetu mkuu. Baada ya hapo akaitwa tena kurudi kule Roma kwa nafasi mbalimbali, na baada ya kufanya kazi nzuri, muda wake ulipotimia wa kufanya kazi katika ofisi hizo, anaaminishwa tena wajibu huu mkubwa wa kuongoza metropolitani yetu ya Magharibi ndani ya kanisa mahalia ya Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Tumpongeze. Tunayo mengi ya kujifunza, na tunapojifunza basi tumuombee na kumtakia matashi mema katika utume wake huo mpya kule Tabora kama askofu mkuu mwandamizi. Mtakatifu Yohane Mbatizaji tunayeadhimisha vigilia ya sherehe yake ya kuzaliwa, awe mwombezi wake na wetu, na hivi sote kwa pamoja, kwa mfano wa Mtakatifu Yohane huyo Mbatizaji, turudi kwa Kristo, tujenge ukaribu naye daima katika mipango yetu, katika kazi zetu, katika kuishi imani yetu na daima maishani. Na hapo ndipo ulipo ukuu wetu na thamani ya maisha yetu. Mtakatifu Yohane Mbatizaji,